Jambo kubwa la muhimu ambalo natamani uendelee kulikumbuka daima katika maisha ya kwako, kwamba udhaifu wa imani unakunyima baadhi ya vitu ambavyo unavihitaji. Udhaifu wa imani unakunyima baadhi ya vitu ambavyo unavihitaji. Kwa hiyo kwenye maisha kuna mahali unakwama, kuna mahali unaharibikiwa, kuna mahali unazuiliwa hauvuki. Ni kwa sababu ya udhaifu wa imani ya kwako. Kwa hiyo natamani sana imani yako iimarike, iimarike, iimarike. Na kazana kusikia neno la Mungu. Hilo ndilo linalokujengea moyo wa kuwa na imani ya kumwamini Mungu. Lakini kagua sana hali ya moyo wako pia. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu au mzito, hasa katika kulisikia na kulisikiliza neno la Mungu, kwa sababu moyo wako ndio unaotengeneza udhaifu au uimara wa imani. Unapolikataa neno la Mungu, maana yake unaikataa imani ya kumwamini Mungu. Unapolikubali neno la Mungu, maana yake unaikubali imani ya kumwamini Mungu. Jana tukaanza kuona kwamba imani yenye nguvu ni ile inayotamkwa. Narudia hapa kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye labda jana hakuwepo, wakati mwingine alikuwepo amesahau. Tulisema kwamba imani ili iwe imani yenye nguvu lazima isemwe au itamkwe. Kwa nini? Kwa sababu kwa kusema au kwa kutamka tunavizaa vile ambavyo viko ndani ya mioyo yetu. Yaani namna ya kukifanya ambacho kiko moyoni kitoke moyoni kiwe sehemu ya maisha, tunakitamka. Tuliona Mungu akasema iwe nuru. Mungu alikuwa anahitaji nuru, lakini ili iwe nuru ambayo anaiona ndani ya moyo wake, akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo chochote kile ambacho unaamini kipo ndani ya moyo wako, Mungu amekupa, kiseme. Kwa nini? Kwa sababu unapokisema unakizaa kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaamini wewe ni mzima, tamka kwa kinywa chako, mimi ni mzima. Na tunaona Mungu akasema liwe anga, Mungu akasema, Mungu akasema. Kwanza ilikuwa moyoni mwa Mungu. Pili alisema. Warumi 10:10, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri. Lazima ukiri, lazima useme. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona yule mwanamke aliyetokwa na damu muda wa miaka 12, Biblia inasema alisema moyoni mwake. Alisema. Lazima useme, lazima ukiri kwamba mimi ni mzima. Nikifika tu kanisani mimi napona, nikiombewa tu mimi napona. Kwa kweli kabisa, nikifika tu huyu jamaa atanipa hela yangu, nikifika tu hili jambo litakuwa. Na nikumbusha kipengele cha muhimu nilisema jana, kuna wakati kwenye maisha wanakosekana watu wa kukutamkia mambo mema. Jitamkia mwenyewe mambo mema. Jizoeze hivyo. Nampenda Daudi, na jana nilisema Daudi alikuwa anasema e nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu. Alikuwa anajisemesha mara kwa mara. Unapita mahali pagumu, tamka, jisemeshe, sitafia hapa, tapona, sitafia hapa, tapona, mimi ni mzima. Daudi anaumwa, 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 anasema sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Bwana. Kwa nini?
Alikuwa anaamini moyoni. Kwa nini ilikuwa lazima aseme? Kwa sababu kila anachokiamini moyoni lazima akitoe nje, lazima akizae kwa kukisema. Na wewe lazima ujizoeze kujisemesha. Jisemeshe mwenyewe ya kwamba kabisa, pamoja na kwamba sijavuka nitavuka, pamoja na kwamba sijapata nitapata. Lazima ujiambie, hata kama unapita kwenye mahali pagumu namna gani, jiambie ya kwamba nitavuka, sitakufa, tapita, sitakwama.
Jitamkie, hata kama watu wamekutamkia maneno magumu kiasi gani, lakini na wewe jitamkie ya kwamba sitakufa, nitaishi, sitakwama, nitavuka. Tamka hivyo. Jiite mkurugenzi mwenyewe. Jiite kwamba mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Jiite mwenyewe. Unajua, ngoja nikwambie kitu kama hujui. Ukingoja watu wakuite wakutamkie mema, watakosekana mpaka unaingia kaburini. Mimi nakwambia, kuna saa wazazi wako hawawezi kukutamkia mema. Kuna saa mme wako hawezi kukutamkia mema. Kuna saa mke wako hawezi kukutamkia mema. Wakati mwingine unaye kwenye ndoa, unaye kwenye maisha kwa sababu ya ndoa tu. Anasema ndoa zetu ni za Kikristo, kwa kweli nashindwa. Anatamaniki tu litokee jambo, wewe uondoke duniani, aoe mwingine, aolewe na mwingine. Usitarajie mtu wa namna hiyo anaweza kukutamkia mema. Jizoeze mwenyewe kujitamkia mema. Nilikwambia jana, Isaya 7:7 inasema, asema Bwana, neno hili
halitasimama wala halitakuwa. Maneno nayo yanatamka yanasimama na yanakuwa baadaye. Isikusumbue itakuwa kuwaje. Nisaidie kumuuliza jirani yako, inakusumbua itakuwa kuwaje? Mungu ana njia nyingi. Ngoja nizungumze hii. Haiko sana kwenye ratiba yetu hii, lakini niseme kumsaidia mtu fulani. Wale wanaosoma Biblia wanaelewa kuna mtumishi anaitwa Elisha. Huyu mtumishi Elisha kwenye Biblia na yeye alitamka ukame na alitembea kwenye nyakati za ukame fulani. Wakati huo ukame umezidi, mfalme akatuma mtu, hebu kamuueni huyo mtu aliyetamka hili neno. Akaenda muuaji. Elisha akajua, akaingia ndani. Mazungumzo ya Elisha na muuaji, Elisha anamwambia kesho majira kama haya unga safi utapatikana langoni. Akatamka na bei. Yule muuaji akamwambia hili jambo haliwezekani, hiki kitu hakiwezekani, kwa sababu wewe kama tu mavi ya njiwa yanauzwa kwa gharama, wewe unaniambia unga safi utapatikana langoni, utapatikanaje? Haiwezekani. Na ndivyo ambavyo mtu wakati mwingine anaanza kuangalia, hivi hili neno litakuwaje kwangu? Mimi naomba nikwambie, usisumbuke kwamba hili neno litakuwaje. Wewe mwamini Mungu namna ya kuwa yeye Mungu anajua ya kwamba itakuwa kuwaje. Kazi yako ni kumwamini tu Mungu kwamba Mungu anaweza kuponya na mimi ataniponya. Nitapona ponaje? Ni kazi ya Bwana. Bwana anaweza kuvusha na mimi nitavuka. Nitavuka vukaje? Ni kazi ya Bwana. Ni nani ajuae ya kwamba Bwana, ni nani alijua kwamba ya kwamba Bwana ataipasua bahari? Hakuna aliyejua, lakini walipofika kwenye bahari, yeye Bwana aliigawanya. Usianze kuitafuta njia, yeye ana namna nyingi, ana njia nyingi za kufanya. Huyu jamaa anasema unga safi utapatikana langoni. Alafu jamaa akatulia. Sasa angalia namna unga safi ulivyopatikana langoni. Unajua Mungu alipitia wapi? Alipitia kule mbali kabisa. Akatumia watu dhaifu, dhaifu mno. Alafu unga safi ukapatikana. Nalikumbuka lile neno la Elisha, akamwambia yule jamaa, wewe utaona ila hautakula. Unajua, ukiamini utaona wengine wanafanikiwa ila hautafanikiwa. Usipoamini utaona wengine wanavuka, wewe hautavuka. Kazi yako ni kuamini tu. Aliambiwa utaona. Kwa nini? Kwa sababu hajaamini moyoni. Hiki kitu hakiwezekani. Utaona lakini hautakula. Mwanajeshi wa kwanza, mimi naamini toka dunia imeumbwa, mwanajeshi wa kwanza alikufa kwa kukanyagwa na raia. Usizunguke hivi, neno linamtafutaga mtu mpaka linampata. Ile inasema hivi, baraka hizi nitaziamuru zitakujilia. Unaelewa? Upo kijijini, vichochoroni, baraka zinakuja. Neno la Mungu lina kawaida ya kukufuata. Uwe chini, litakufuata chini, linaanza kukuinua, linaanza kukuinua. Uwe mgonjwa, litakufuata kwenye hali ya ugonjwa, linaanza kukuinua. Unatoka kwenye hali ya ugonjwa unaenda kwenye hali ya uzima. Neno la Mungu lina kawaida ya kukufuata kokote unakoenda. Yusufu akiwa gerezani, neno la Mungu linamfuata. Akiwa kwa Potifa, neno la Mungu linamfuata, linahakikisha anakuwa vile anavyotakiwa kuwa. Lazima uwe unavyotakiwa kuwa, kwa sababu wewe unaamini. Jamaa, ngoja nikwambie neno la Mungu linapomtafuta mtu. Wewe mlinzi wa mfalme, mfalme akasema, sasa usinilinde mimi. Biblia inasema huyu akida alikuwa anautegemeza mkono wa mfalme. Manake mlinzi wa mfalme anayetegemewa na mfalme anatokaga kwenye ishu ngumu ngumu, lakini kwa sababu neno linamtafuta, mfalme akabadilisha maamuzi. Sasa leo usinilinde, wala leo usisimame kwenye nafasi hii, kakae langoni, kuwa mlinzi wa mlango. Kwani hawakuwepo walinzi wa malango? Walikuwepo, lakini kuna neno linamtafuta, ametamkiwa. Yako maneno ya baraka ambayo yametamkiwa, na mimi nakwambia hayo maneno hayatakuacha, lazima yawe. Umeambiwa ya kwamba wewe utapata kazi, wewe ngoja tu, linakufuata hilo neno, kwa sababu moyoni unaamini, lazima ni kwako. Kuna neno la kujenga nyumba, kuna neno la kufanikiwa, kuna neno la kupona, linakutafuta, linakufuata kokote uliko, lazima likufikie. Haleluya, haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako, hilo neno lazima likupate. Hilo neno la baraka lazima likupate. Mwambie tena, neno la baraka lazima likupate. Usijali, watu watakufukia, watakutukana, hilo neno lipo, lipo, linakuja, liko njiani, linakuja, linaumbika, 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 litakuwa, linakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini moyoni, unasema unachokiamini. Unapoamini moyoni, afu ukakisema unachokiamini, maana yake unakizaa kile kilicho moyoni kije kwenye ulimwengu wa mwili, kiwe halisi. Kwa nini? Kwa sababu vitu vinazaliwa kwa kusemwa. Vitu vinazaliwa kwa kusemwa. Kwa hiyo ukiamini moyoni ukanyamaza, hiyo imani itafia moyoni. Ukiamini moyoni ukanyamaza, hiyo imani itakuwa dhaifu. Lakini wewe amini moyoni alafu unakiri. Maandiko yanasema yule mwanamke alisikia habari za Yesu, maana yake akaamini aliposikia. Nampenda huyo mwanamke kwa sababu moyo wake ulikuwa mwepesi kuitikia neno. Aliposikia tu ikadaka, akasema na mimi nitapona, na mimi na akasema moyoni mwangu, mimi ni mzima, nikiligusa tu pindo nimeshapona. Bwana Yesu asifiwe. Jioni hii ya leo tufike mahali fulani. Jambo la pili, imani yenye nguvu ni ile inayowekwa kwenye matendo. Kwa wale wanaoandika, andika, imani yenye nguvu ni ile inayowekwa kwenye matendo. Imani yenye nguvu ni ile inayowekwa kwenye matendo. Natamani tuanze na kitabu cha Mathayo.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 24 mpaka ule wa 29 kwa wale wanaoandika. Imani yenye nguvu ni ile inayowekwa kwenye matendo. Mathayo 7:24 mpaka 29. Maandiko yanasema, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mstari wa 26, na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwenye kisa hiki tunaona watu wa aina mbili. Kwenye kisa hiki tunaona watu wa aina mbili. Lakini ili unielewe vizuri, naomba tuanzie kwenye chanzo cha imani. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwenye Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa angalia, hawa watu wawili wote wamehubiriwa habari ya neno la Kristo. Mtu wa kwanza alipohubiriwa habari ya neno la Kristo akaamini moyoni mwake. Alipoamini moyoni mwake, akalichukua lile neno aliloliamini moyoni mwake akaliweka kwenye matendo. Kumbuka, ameambiwa neno kwamba mtu alisikiaye neno langu. Imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya. Manake amelisikia neno limeingia ndani ya moyo wake, alafu akalifanya lile neno ambalo limeingia moyoni mwake. Biblia inasema ya kwamba mtu huyu atafananishwa na mtu mwenye akili njema aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Dhoruba zikaja, mafuriko yakaja, yakaipiga ile nyumba isianguke. Sasa Biblia inaposema atafananishwa, maana yake mfano wake analinganaje? Yaani mtu ambaye amelisikia neno la Mungu alafu akalichukua lile neno la Mungu alilolisikia na kuliamini akaliweka kwenye matendo, anafanana na mfano wa nyumba iliyojengwa kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, hivi dhoruba ikikupitia inaondoka na wewe au itabaki? Muulize, matatizo yakija yataondoka na wewe au utabaki? Sasa nachotaka uone ule uimara wa yule mtu wa kwanza. Yeye aliposikia neno aliamini, alipoamini akaliweka kwenye matendo.
Angalia mtu wa pili alisikia neno. Aliposikia, maana yake aliamini moyoni mwake. Kuna imani fulani iliingia. Lakini tofauti yake kwamba hakuliweka lile neno kwenye vitendo. Na Wakristo wengi mno wanajua habari za Mungu, na Wakristo wengi mno wanalifahamu neno, lakini shida kubwa ni kuliweka neno la Mungu kwenye matendo. Yaani mtu anaelewa nikitoa nabarikiwa, ila sasa kutoa anabaki tu kushuhudia, nikitoa anajua. Unajua ukiomba ili jambo linawezekana, ila kuomba ndo kipengele. Jua ili jambo ukifunga ili jambo linawezekana, ukiomba kabisa na kufunga ili jambo linawezekana, ila kufunga ndo nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu wana sherehe mwaka mzima, Januari to December, sherehe mwaka mzima, wanakula tu. Ana matatizo na anajua kabisa kwenye hili jambo nilitakiwa kufanya nini? Kufunga na kuomba. Lakini sasa nakula unamwachia nani? Hebu muulize jirani yako, eti kula unamwachia nani? Sasa fahamu hili, wewe usipofunga kwa ajili ya kufanikisha vya kwako, wapo watakaofunga kwa ajili ya kufunga vya kwako. Wapo. Kwa hiyo kujua neno la Mungu linataka nini kwenye maisha yako na usifanye, hauna tofauti na mtu ambaye hajui neno la Mungu. Tofauti yako wewe na yule aliye wa Mungu ni kuliweka neno la Mungu kwenye matendo au kwenye vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Natamani kukimbia sana. Ninachotamani kuzungumza hapa kwamba kile unachokiamini kiweke kwenye matendo. Kile unachokiamini kiweke kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama ya kuweka kile unachokiamini kwenye matendo, na watu wengi hawapendi kuingia hiyo gharama. Ngoja nikupe kisa hiki cha kukusaidia. Niulize kwanza hivi, wangapi wanaamini wakimwombea mtu anapona? Punga mkono kama unaamini ukimwombea mtu anapona. Umewaombea wangapi? Ulipokutana na mgonjwa mtu akakwambia, wewe huku sijaona. Jamani, upande huu wangapi wanaamini ukimwombea mtu anapona? Punga mkono. Haya, tuambizane, umewaombea wangapi? Jamani, tuwe wa kweli, umewaombea wangapi? Yaani mtu kaja kwako akwambia, unajua yani naona huu mgongo unauma. Ushauri wako wa kwanza ukoje? Sikapime. Hebu tuwe wa kweli bwana. Yaani unajua leo sijalala, yani kichwa. Si unamwambia akapime, au una swali la kwanza utamuuliza umepima? Ni sawa. Hasijapima, hebu nenda kapime. Itakuwa malaria hiyo. Okay. Nyema akaniita, huyu ni muumini wangu. Ameniita, mchungaji njoo tuombea. Naona kuna shida. Akaniambia nyumba ninayoishi huwa inaloana. Si unaona huu mkanda wa rangi huu? Huu wa rangi nyeusi. Yaani kama kuna maji yanavia alafu yanashuka wapi? Chini. Yaani anasema tunakuta tu imeloana. Nikamwambia labda ni nani ya nani, akasema hamna. Nani mwinjilisti, sio la kawaida hilo. Hebu njoo uone. Kweli ukienda, yaani unakuta kabisa ni alama. Alafu na maji pameloana kabisa. Nikaenda. Ndivyo. Tukapiga maombi, piga maombi, piga maombi, piga maombi siku ya kwanza. Nikaondoka. Asubuhi saa 12 sijaamka, simu. Uko wapi? Nipo nyumbani. Asema hebu kimbia nyumbani, mtumishi wahi. Naondoka mbio mbio naenda. Titi, mimi moyoni mwangu najua nini? Ushuhuda. Kwamba huko Bwana amefanya nini? Ametenda. Nilikuwa na pikipiki fulani, haya mapikipiki makubwa, mpaka pale.
Ngoma silikuwa inachukuliwa kwenye mkanda huu, imeongezeka mpaka kwenye dirisha pale, imeongezeka. Unajua nililoana, yaani unatafuta mahali pa kuanzia, unafanya nini? Unapakosa. Sema sawa. Sema unajua sijajua yani. Sema haina shida, usijali, usijali. Kuombea ardhi iko vizuri, kwa sababu kuna maarifa ya kuombea ardhi. Kaambia basi hii ardhi tutaiombea, kuna shida hapa. Basi tukaombea ardhi, chukua ardhi, ombea. Yakafanyika maombi ya maana. Basi haina shida wewe. Asubuhi kesho yake tumelala, asubuhi kesho yake ananiambia, mtumishi wa Mungu upo? Nipo. Hebu njoo. Naenda na mashaka mashaka. Hii ngoma imetiki haijatiki. Kwenda silikuwa imefika kwenye madirisha, imepanda mpaka juu vile. Alafu sasa yani pale sebleni pale, yani anasema naamka ndani kutoka hivi kuja sebleni na kanyaga kwenye maji chapa. Unaiona hiyo? Si unakimbia? Alafu muda huo ndo watu wanakuamini kwamba huyu mtu yuko vizuri. Kiukweli ilinipa wakati mgumu. Kaniambia, sasa niambia nani na mchungaji, labda tuache. Sasa hatuwezi kuacha kuomba. Tuache kuomba kwa ajili ya hili. Hatuwezi kuacha kuomba. Kamwambia hebu subiri kwanza. Nikamwambia deki, toa hayo maji. Na mimi nikaingia nikayakanyaga maji kabisa, unachota hivi kabisa asili. Kafanya usafi. Nikaja jioni, tukafanya naye maombi, tukafanya naye maombi, tukafanya naye, tukafanya naye maombi. Jioni hiyo tukafanya naye maombi. Nikaenda nyumbani kulala. Nikawatia moyo, nikaanza kuwajenga. Nikamwambia hili jambo jamani ni vita kubwa na nini na nini na nini, ni vita kubwa. Kwa hiyo usivunjike moyo, Mungu anafanya, Mungu anatenda. Akasema sawa, haina shida. Na yule bwana akanitia moyo akasema, mtumishi, sio nakuchezea tu hivi. Wao hata wakiamua waanze tu kutumwagia na sisi tulale, tutaamka asubuhi, tutaanika magodoro, tutarudi tulale. Akasema hii ni nzuri. Huyu ameokoka huyu. Safi kabisa. Sasa ile siku tulipoomba jioni ndio siku ambayo lile jambo halijawahi kutokea kwenye ile nyumba tena mpaka leo hii. Kesho yake ananipigia simu asubuhi. Kwanza nikaiangalia simu yake niipokee au nisiipokee. Mashaka mashaka, hii ngoma hii imetiki vipi? Nikaiacha kwanza mpaka ikakata, alafu nikampigia. Mwambia mtumishi vipi? Sema baba mchungaji upo nyumbani? Nipo. Sema ngoja tuje. Sema hii ya leo imebadilika, hii itakuwa njema. Ngoja tuje. Akaja pale, tunamshukuru Mungu. Mungu amejibu maombi yetu, imetendeka. Lakini haijatendeka kwa urahisi. Kuna gharama kwenye kuiweka imani kwenye vitendo. Lazima uingie gharama, na gharama kubwa ambayo watu wanaikwepa ni gharama ya aibu. Kwamba nikilianza hili jambo nikakwama itakuwaje? Nikianza hili, nikilisema hili jambo nikaanza kufanya itakuwaje? Nikianza kujenga nyumba ikaishia kwenye lenta itakuwaje? Maana sina hela ya kumaliza jengo, itakuwaje? Nikianza biashara ikafia njiani itakuwaje? Mimi nakwambia lazima uweke kwenye matendo kile unachokiamini. Hata kama ukikwama, nakwambia weka tena kwenye matendo. Hata kama ukikwama, rudia tena. Hata kama ukikwama, rudia tena. Hata kama ukikwama, rudia tena na tena na tena. Hakikisha mpaka inakuwa, mpaka inakuwa, mpaka inakuwa. Hakikisha mpaka inakuwa. Unaelewa, nilikata rufaa, nikamrudia Jabiri. Nimekaa na mchungaji wangu akaniambia, kijana wangu, wewe usihofu, ni mama yule. Usihofu. Hebu omba Mungu afu kesho urudi. Yule binti aliokoka. Alikuwa Muislamu akaokoka.
Ile siku Jabiri anang'oka, yule binti fahamu zikamrudia, akaanza kushangaa. Anasema mbona mimi nilikuwa kijijini? Kaka yake anamwambia wewe ulikuwa hapa. Sema hamna, hamna. Mimi tumekuja huku lini? Mbona nilikuwa kijijini? Maana yake toka ametoka kijijini hakuwa yeye. Kuna namna ambavyo shetani alikuwa na, yaani kutoka pale ufahamu kamrudia, kwa sababu alikuwa na kiburi, mahusiano mabaya, na yule kaka akaokoka na yule binti akawa ameokoka. Kuna gharama, sio hivi hivi. Lazima ukubali kuingia gharama ya kuiweka imani kwenye matendo. Kuna gharama kubwa, wengi hamtaki kulipa gharama. Eti kwamba taaibika, taaibika wewe, yaani kwa sababu tu ya kuaibika. Mungu atusaidie. Okay, ndio amekimbia kweli. Okay, tusome maandiko haya machache. Yakobo sura ya 2, andika kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 26. Nataka tu nizungumze kwa sababu ya muda. Mahali hapa Biblia inaulizaje? Ya kwamba nionyeshe imani yako pasipo nini? Hauwezi ukasema una imani alafu hauna matendo. Maana yake unaposema una imani, tunataka tuone matendo ya imani. Mstari wa 17 kama niko sawa sawa, akasema hivi ya kwamba imani pasipo matendo imekufa wapi? Nafsini mwake. Yaani ukiamini tu kwamba hili ni neno la Bwana likabaki moyoni, usiliweke kwenye matendo, imekufa ndani yako. Nilikupa ushuhuda hapa wa mtu, waraka wa Yakobo kwa wale ambao imewapita. Waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 26. Kinachozungumza ni mstari wa 17. Nilikupa ushuhuda hapa. Kijana ambaye alikuwa ni mgonjwa dhaifu, alikuwa mlemavu wa miguu, hawezi kutembea, lakini kila siku asubuhi anajiinua kwenye wheelchair yake, anajiinua kwenye wheelchair yake kila siku, kila siku, kila siku. Anajua Mungu anaweza kumponya. Anasema lazima nitembee, lazima nitembee. Anainuka, anaanguka. Ameshagombana na familia yote, wanamwambia utajiumiza usio unainuka, utajiumiza, acha, usio unainuka. Lakini inapofika asubuhi anasoma andiko, anasoma andiko ambalo moyoni mwake anaamini, anajiinua kwenye ile wheelchair. Siku moja anajiinua kwenye ile wheelchair yake, akaona vifundo vya miguu yake vimetiwa nguvu, akaanza kutembea. Lakini kuanguka, alianguka zaidi ya mara mia, zaidi ya mara mia, anaanguka lakini anainuka. Alichokuwa anatamani ni kuiweka imani kwenye matendo, kwenye matendo. Unaumwa mgongo, jinyooshe, jinyooshe, tembea kama mtu mzima, tembea kama mtu mzima. Unaamini kwamba umepona. Haiwezekani wewe unaumwa mgongo, tunakuombea upone, bado unatembea vile vile. Mimi mgongo nauma, haiwezekani. Manake chukua hatua za imani, chukua hatua ya imani kusema mimi ni mzima, anza kunyooka. Kama ni mwili, tembea kama mtu mzima. Kama ni changamoto, tembea. Hakikisha unaweka kwenye matendo kile unachokiamini. Hivi naamini nitajenga nyumba. Haujui hata viwanja vinapatikana wapi. Hana, sijajua kama viwanja ni shida, sijajua, lakini kila eneo viwanja wa changamoto. Naamini nitajenga nyumba. Tafuta viwanja vinapatikana wapi, kaulize bei, shilingi ngapi? Milioni 7. Hamna. Ai, sawa, takurudia, nipe namba yako. Unachukua namba yake, unaandika, unaenda pengine milioni 3, sawa, unaandika, unaenda. Utaenda mahali pengine utakuta 500,000. Sema shilingi ngapi? 500,000. Sawa sawa. Kama mtu akija na hela 400,000 achukui. Ukija na hela keshi 400,000 unachukua. Umetoka kwenye milioni 7 umekuja paka kwenye 400,000. Unaanzia hapo. Na hiyo ni hatua ya imani. Mungu hawezi akakupa hela. Unaomba Mungu, naomba unipe hela nijenge nyumba. Haujui hata viwanja vinapatikana wapi, utaipata wapi hiyo hela? Haiwezekani. Unahitaji kufanya biashara, tembelea maduka makubwa makubwa, tembelea sekta zenye flame, ulizia hii flame shilingi ngapi? 30,000 kwa mwezi. Aha, sawa. Tembea Pengine 25,000, pengine 40, pengine unasema mimi inanifaa hiyo. Ulizia mizigo wanafuata wapi? Kwamba tunafuata sehemu fulani. Hivi vitenge kwa jumla jumla vinapatikanaje? Pisi shilingi kadhaa. Unaandika, weka kwenye matendo kile unachokiamini. Weka kwenye matendo kile unachokiamini. Na mimi nakwambiaje? Uweza wa Mungu, nguvu za Mungu zinadhihirika wakati wa matendo. Mungu hawezi kudhihirika umejifungia ndani. No, Mungu anadhihirika kwenye matendo. Yesu akakutana na wakoma 10. Bwana ututakase, uturehemu, uturehemu tupate kutakasika. Akawaambiaje? Nendeni mkajionyeshe kwa huyu jamaa kweli aliwaombea, alikuwa anawatakia mema. Yaani makuhani hawataki kuwaona wenye ukoma, alafu yeye anasema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, anawatakia mema. Ilikuwa ni hatua ya imani, kwa sababu haingii akilini mwako, hautakiwi kanisani alafu unaenda kanisani, haingii. Lakini anawaambia kajionyesheni kwa makuhani. Biblia inasemaje? Hawa jamaa lile neno waliliamini, wakaanza kutembea, wanaenda wakatakasika. Na mimi nakwambia, ukiamini moyoni mwako, anza kwenda. Wakati unaenda unatakasika, utaanguka, unainuka, unaenda, unaanguka, unainuka, unaenda, unaanguka, hatimaye utakuwa yule unayetakiwa kuwa. Na ndivyo ilivyo. Ili mtoto atembee lazima aanguke. Ili mtoto atembee lazima akutane na ajali fulani. Hakuna mtoto ambaye anakuwa asiwe na ngeo, lazima ziwepo. Na ndivyo ilivyo kwenye imani, lazima kuna ngeo fulani. Utatembea, utaanguka tu, sio kwamba ukuamini. No, uliamini, lakini ni hatua za imani yako kukua. Wakati wanaenda wakatakasika. Nisaidie kumwambia jirani yako, Mungu anadhihirika katika matendo. Soma katika Wafalme wa Pili 7 kuanzia mstari wa 3. Soma hiyo kwa muda wako na kuendelea. Wakoma wangapi? Wanne. Hii ni ya wanne. Kwa wale mnaopenda mambo mepesi, sahauni kufanikiwa. Wale mnaotaka ukiona mtu anakuja hivi, biashara gani ni rahisi kufanya, biashara gani? Usimpe hata idea ya biashara nyepesi. Huyu hana moyo wa biashara. Unaelewa nini? Hawa wakoma wanne walikuwa wako nje ya lango, wametengwa kule. Wametengwa kule, wako kule. Biblia inasema njaa ilikuwa kali, lakini katika njaa ile maandiko yanasema, wakasema tukienda mjini tutakufa. Tukienda kwenye kambi ya adui zetu, kwenye chakula, huko kuna chakula. Afadhali twende kwenye chakula, hata kama ni adui zetu, twende huko. Afadhali tufe, lakini tunaenda mahali ambapo kitu kipo. Nenda mahali penye mafanikio, hata kama ni pagumu, nenda huko. Ifate njia ya mafanikio, hata kama ni ngumu, ifate, iende. Yaani mwingine anataka afanye biashara, kama ni biashara tu so simple, haihitaji ya kugombana na nini, haihitaji ya kupambana na nini. Sema bwana, nenda tafuta ka biashara kazuri kepesi ambako sitaki kusumbuka tu nipate na nini. Wewe ni ujinga huo. Pambana hata kama njia ni ngumu namna gani. Nawapenda sana hawa wakoma, maamuzi yao yalikuwa sawa sawa. Na mimi nakwambia, unapoamua maamuzi yaliyo sawa sawa, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Na mimi nakwambia Mungu atakuwa pamoja na wewe. Narudia tena, kwani Yeremia inasemaje? Ya kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo mangapi? Makubwa na magumu. Kwa nini wewe unamuomba Mungu alafu unatafuta mambo mepesi? Kwa nini wewe unamuomba Mungu alafu unatafuta njia ya mteremko? Kwa nini unamuomba Mungu alafu unahitaji barabara ya tambalale? Ninakukatalia ya kwamba yeye aliye na imani iliyo thabiti akimuomba Bwana haiogopi milima. Hata kama milima ingekuwa mirefu kama mlima Kilimanjaro, anasema nitaupanda huu, huu ni wa kwangu, huu ni wa kwangu, huu. Na ndivyo ilivyo. Hawa jamaa wakasema tunawaendea Washami. Wakati wanaenda, Nisaidie kumwambia jirani yako, wakati unaenda Mungu anadhihirisha uweza wake. Wakati wanaenda vishindo vya wakoma ikawa miendo ya magari, miendo ya farasi, miendo ya kijeshi. Washami wanasikia wanasema kwa kweli inakuja majeshi makubwa sana. Oh, kumbe na wewe unaweza ukawa jeshi kama wale wakoma walikuwa ni jeshi la kufukuza maelfu ya watu, na wewe ni jeshi la kukimbiza maelfu ya watu kwenye ulimwengu wa roho. Simama. Ngoja nikupe siri hii. Kuna watu wanakuogopa wewe haujui. Yaani wanajua huyu jamaa akiingia kwenye biashara. Kuna watu wana macho ya kuona rohoni. Wameshajua huyu ana nyota ya biashara, ana kibali, anaweza akafanikiwa, ana bidii, ana maarifa. Akiingia kwenye biashara huyu ni hatari. Sasa umesema naingia kwenye biashara, kuna watu wanakimbia miji. Anasema hapa biashara hamna tena kwa sababu huyu ana kibali. Wateja wote wataenda kwake, wanahama mtaa. Mungu akamwambia Gideoni, enenda kwa uwezo wako, Bwana yu pamoja na wewe. Unajua Gideoni alikuwa anaulizaje? Mungu, mbona umeniacha? Wale mnaomuuliza, mnaomwambia Mungu, Mungu mbona umeniacha? Yako wapi matendo yako makuu? Mbona umeniacha Bwana? Mbona umenisahau? Sasa wewe umekaa hapo, Mungu afanye nini na wewe? Wewe unatoka tu naamka, unaenda nje, unarudi ndani, unaenda sokoni, Mungu afanye nini na wewe? Yaani Mungu aende na wewe sokoni? Mungu anadhihirika kwa wale ambao wameweka imani zao kwenye matendo. Wameamua kufanya kitu fulani, kama ni biashara, kama ni kusoma, kama ni kujenga. Mungu ndo anadhihirika na hao. Unapopata hatua ya kwanza, Mungu anakupa hatua ya pili. Sasa naomba mnisikilize. Kuna changamoto hii moja ninapoenda kumaliza. Nisikilize. Kuna changamoto hii moja. Watu wengi sana wakipata maarifa wanasema naenda kufanya, naenda. Kwa kweli nitaanza biashara, nitaanza. Alafu muda sio muda ule moto unafanya nini? Unapoa. Unakufa kabisa. Inaisha, inateketea. Wazo linayeyuka. Kuna mambo mawili. Kuna maroho yanayowazuia watu wasiweke imani kwenye matendo. Yanakulinda hatari, wewe hujui tu. Yanajuaga huyu tukimwachia akaenda hata kwa wakwetu. Kwa sababu kwenye vishida shida vyako unarudiki nyumbani kutambika. Kwenye vishida shida vyako unakumbukaga na waganga. Unajua tu kuna wakati huyu jamaa tukija kumbana sana ataacha huko atarudi huko. Kwa hiyo hayo yanazimisha imani. Wewe hujiulizi kwa nini unaamua kufanya vitu vingi alafu haufanyi. Yeye unasema hiki nakifanya. Hili jambo nalifanya. Alafu unajikuta yani taratibu unaenda unaacha. Hatimaye inakufa. Kumbe kuna maroho kwenye ulimwengu wa roho yanayozuia imani yako isikae kwenye vitendo ili yaendelee kukumiliki. Kwa sababu ukiliweka lile unaloliamini kwenye vitendo na Mungu akakufanikisha, maana yake uhalali wa yenyewe yanaanza kupungua. Sasa nataka tuombe, jiombee ili unachokiamini ukiweke kwenye matendo. Mimi nakwambia, yani wewe kama ungekuwa unafanya hivyo, unaweka kwenye matendo, ungekuwa umeshafanikiwa, ungekuwa umeshatoka, ungekuwa bilionea. Wengine hapa mngekuwa mnamiliki majumba, mngekuwa na miradi mikubwa. Lakini shida, mnaamini vinabaki moyoni, hamweki kwenye matendo. Wengine mngekuwa mmeshapona kabisa. Yaani kuna dalili unaona za kupona kabisa, lakini na wewe bado unaamka asubuhi kama mgonjwa. Unajikunyata sasa, ila maumivu na hebu nayasikilizia kwa mbali. Unayasikilizia ya nini? Unajua mimi nawashangaa watu sema, yaani unayasikilizia kwa mbali. Unayasikilizia ya nini? Amka kama mtu mzima, weka imani kwenye matendo. Sasa nataka tukemee hayo maroho kwa dakika chache sana. Yaani tamani ndani yako unachokiamini ukiweke kwenye matendo. Matendo ndiyo yanayomfanikisha mtu, sio maneno.